Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji, karibu katika halqa ya pili katika vipindi vya nahwu. Tulielezea kipindi kilichopita kuhusu utangulizi wa nahwu, maana ya nahwu, definition ya nahwu na mengineyo. Na katika kipindi hichi tutazungumzia maudhui muhimu ambayo inaitwa al-mu'rab wal-mabni. Al-mu'rab wal-mabni. Tulitaja katika mustawa wa kwanza ya kwamba maneno yanagawanyika makundi matatu, ima iwe ism au fi'l au harf, na tukataja alama ya kila aina. Af'al zina alama zake, asma zina alama zake, na pia namna ya kuzijua alhuruf. Pia tukachambua kuhusu aljumlatul mufida, sentensi yenye faida inajengeka kutoka na maneno mangapi kwa uchache na utaratibu wake. Kwa atakayetaka kufahamu haya zaidi na apitie kipindi cha 17 na 18 na 19 katika mustawa wa kwanza. Turudi katika maudhui yetu. Haya maneno katika lugha ya Kiarabu yana vigawanyo vingi. Miongoni mwa vigawanyo hivyo kuna al-mu'rab wal-mabni. Neno katika lugha ya Kiarabu ima liwe mu'rab au liwe mabni, ima liwe mu'rab au liwe mabni. Tufahamu kwanza nini maana ya al-mabni. Al-mabni, al-mabni, al-mabni kilugha yatokana na bana. Al-mabni ni kitu kilichojengwa tayari. Bana ni kujenga, na al-mabni kilichojengwa. Na kielimu al-mabni hapa tunakusudia kullu kalimatin lazima akhiruha halatan wahida. Kullu kalimatin lazima akhiruha halatan wahida, ni kila neno ambalo hubakia mwisho wake na hali moja tu, hudumu mwisho wake na hali moja tu. Yani ikiwa mwisho wake ni sukun, unaikuta ina sukuni katika hali zote. Katika sentensi yoyote ile pale utakaloliona ile neno utalikuta lina sukuni. Na kama ni fatha basi inabakia fatha vile vile, na kama ni kasra inabakia kasra vile vile, na kama ni dhamma inabakia ni dhamma vile vile. Yani neno hili hudumu mwisho wake na hali moja tu na shakli moja tu katika hali zote. Uitoe katika sentensi hii ulitie katika sentensi nyingine, litabakia vile vile. Ulibadilishe, ulitoe hapa, ulitangulize, uliweke mwanzo, uliweke mwisho, labakia vile vile. Kwa hiyo mabni ni kila neno, na tukisema neno manake linakusanya aina zote tatu, al-asma wal af'al wal huruf. Kwa maana hiyo mabni, neno mabni linaweza kuwa ni ism, linaweza kuwa ni fi'il na linakuwa pia ni alharf. Tuchukue mfano wa majina kwanza. Tuchukue mfano wa jina ambalo ni mabni. Tuchukue mfano fahima haulai tullab, fahima haulai tullab, akramtu haulai tullab, farihtu bihaulai tullab. Tayari tunakuta kwamba neno haula katika hali zote tatu limebakia na kasra, haliingii fatha, haliingii dhamma wala haliingii sukun, ni kasra muda wote tu, ni kasra muda wote tu. Lilipokaa katika hali ya mtendaji fahima haulai tullab, limekuwa na kasra. Lilipokaa katika hali ya mtendwa akramtu haulai tullab, nimewakirimu hawa wanafunzi. Hawa wanafunzi ni watendwa, imebakia na kasra. Imetanguliwa na harfu aljari ambayo ni ba, limebakia na kasra ile ile. Kwa hiyo hili ni mabni, halibadiliki kwa kubadilika kwa matumizi yake,
tofauti na neno la mbele yake ambalo ni at-tullab. At-tullab ni kinyume cha mabni ambalo ni mu'rab, kama tutakavyokuja kuona, ambalo ni lenye kubadilika. Mara ya kwanza lilikuwa na dhamma, mara ya pili fatha, mara ya tatu kasra.
Na haya tutakuja kuyachambua namna ya kuyafafanua. Kitendo cha wanawake wengi, kwa mfano at-talibat sayaktubna ad-dars, sayaktubna ad-dars. Halafu katika hali ya pili tunasema at-talibat lan yaktubna ad-dars. Hali ya tatu at-talibat lam yaktubna ad-dars. Tunaona kitendo katika sentensi tatu tofauti hakijabadilika, ndio vile vile yaktubna, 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 mwisho wake kumebakia vile vile, hakujabadilika kitu. Kwa hiyo hichi kitendo pia ni mabni kwa sababu hakibadiliki. Ama katika upande wa herufi, herufi zote ni mabni, herufi zote ni mabni kwa sababu herufi zote ni jamid, ni herufi ambazo hazibadiliki, zipo katika umbile lake vile vile. Herufi zote ni mabni, ila min, fi, hizi utakapozikuta unazikuta ziko hivi hivi, ni hurufu ambazo ni jamida, ni jamida, hazibadiliki, ziko vile vile. Kwa hiyo hapa tunapata kujua ya kwamba hurufu kwanza zote ni mabni, hurufu zote ni mabni, hakuna hurufu ambayo inaingia katika hali ya pili ambayo ni mu'rab. Hurufu zote ni mabni, na baadhi ya vitendo ni mabni kama yaktubna, na baadhi ya majina ni mabni pia. Kwa hiyo majina Yako mabni na yako mu'rab, na hali kadhalika vitendo kuna mabni na kuna mu'rab kama tutakapokuja kuona. Katika upande wa al-mu'rab, definition yake kullu ismin au fi'lin mudari'in yataghayyaru akhiruhu bitaghayyuri mawqi'ihi fil jumla. Kullu ismin au fi'lin mudari' yataghayyaru akhiruhu bitaghayyuri mawqi'ihi fil jumla. Yani mu'rab ni kinyume cha mabni. Mabni tumesema hubakia, hudumu mwisho wake na hali moja tu katika wakati wowote ule. Hasa mu'rab kinyume chake ni jina ama kitendo cha mudhari ambacho hubadilika mwisho wake kwa kubadilika matumizi yake, kwa kubadilika sehemu yake katika sentensi. Hivyo mabni ni kile ambacho kinabakia katika hali moja, hakibadiliki, ama mu'rab ni neno ambalo linabadilika. Na tunapata kujua ya kwamba hali ya pili ya mu'rab, aina ya pili ya mu'rab inahusu baadhi ya majina na kitendo cha mudhari peke yake. Hali ya pili ya mu'rab inahusu baadhi ya majina na kitendo cha mudhari peke yake. Kwa maana hiyo huruf haziwi mu'rab kama tulivyosema, na kitendo cha madhi na amr haviwi mu'rab, hivi ni mabni. Na pia baadhi ya majina hayawi mu'rab, yanakuwa ni mabni kama vile haula tulivyotoa mfano hapo mwanzo. Tumepiga mfano hapo mwanzo wa kitendo ambacho ni mabni kikiunganika na nun an-niswa. Tupige mfano sasa wa kitendo ambacho ni mu'rab. Kitendo ambacho ni mu'rab cha mudhari ni kile ambacho hakijaunganika na nun niswa ama nun at-tawkid. Nun niswa ambayo kama vile yaktubna, nun ya wanawake wengi, na pia nun at-tawkid ya kutilia mkazo ambayo tutakuja kuichambua. Kwa upande wa vitendo, kitendo cha mudhari ambacho kinakuwa mu'rab, tuchukue mfano yafrahu al-insanu bin-nasri, yafrahu al-insanu bin-nasri, lan yafraha ahadun bish-sharri, lan yafraha ahadun bish-sharri, lam yafrah insanun bish-sharri, lam yafrah insanun bish-sharri. Mara ya kwanza imepata dhamma mwisho wake fi'l mudhari, mara ya pili ikapata fatha, mara ya tatu ikapata sukun. Na tumesema kwamba kitendo cha mudhari kinakuwa mu'rab endapo kisipounganika na nun mwisho wake, sawa ikawa ni nunu niswa ama nun at-tawkid, na hapa mwisho wake haijaunganika na nun, kwa hiyo inakuwa ni mu'rab. Ikiunganika na nun ndio inakuwa mabni, kama tulivyopiga mfano yaktubna au tukisema yafrahna, hapa ndio inakuwa mabni. Lakini katika hali hizi ambazo tumezitaja mwisho wake kuna ha. Kwa hiyo mara ya kwanza ikapata dhamma, mara ya pili ikapata fatha, mara ya tatu ikapata sukun. Tuchukue mfano wa jina ambalo ni mu'rab. Jina ambalo ni mu'rab. Majina mengi kama tulivyosema ni mu'rab. Mabni yako majina mabni lakini maalum kama vile haulai, na pia dhamairi zote ni mabni kwa sababu hazibadiliki. Mfano wa jina ambalo ni mu'rab, sentence tunasema yasiru alqitaru, yasiru alqitaru, rakibtu alqitara, safartu bilqitari. Alqitar, sentence ya kwanza imepata dhamma, sentence ya pili imepata fatha, na sentence ya tatu imepata kasra. Kwa hiyo inabadilika kwa kubadilika sentence, kwa kubadilika sehemu yake katika sentence. Yasiru alqitaru hapa ni fa'il, ni mtenda, imepata dhamma. Rakibtu alqitara hapa ni mtendwa, imepata fatha. Safartu bilqitari hapa imetanguliwa na harfu aljarri ambayo ni ba, ikapata kasra. Kwa hiyo mara hupata fatha, mara hupata dhamma, mara hupata kasra. Kwa hiyo hili ni mu'rab. Na hali kadhalika majina ya watu mingi, Muhammad, baadhi ya wakati Muhammadan, baadhi ya wakati Muhammadin, baadhi ya wakati Muhammadun, Qasimun, Qasiman, Qasimin. Mpenzi mtazamaji, tukupe ufupisho wa lesoni hii. Almabni ni neno ambalo linabakia mwisho wake na hali moja, halibadiliki. Na sifa hii huwepo katika baadhi ya majina kama vile haulai na katika dhamair, na pia huwepo katika kitendo cha madhi na kitendo cha amr, na pia katika kitendo cha mudhari kikiunganika na nun mwisho wake, sawa ikawa ni nun ya wanawake ama nun at-tawkid ambayo tutakuja kuichambua kama vile la taktubanna. Na pia sifa hii huwepo katika herufi zote, kwa hiyo huruf kulluha, alhurufu kulluha mabniya. Ama mu'rab ni neno ambalo hubadilika mwisho wake kwa kubadilika sentensi ama kubadilika matumizi yake, na sifa hii huwepo katika baadhi ya majina kama alqitar na majina ya watu Muhammad, Qasim na mengineyo, na pia kitendo cha mudhari endapo hakitounganika na nun mwisho wake, kwa mfano yasiru na yafrahu. Mpenzi mtazamaji, tuishie hapa katika lesson hii. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.